Justin Mwakitalima,
Mpenja TV.
habari ya wewe?
Bwana, mimi niko jema kabisa, mambo burwa, mambo bulbul.
Mambo bulbul, huna wasiwasi mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mapema sana kwenye kisani Lupaswa. Niambie bochongo.
Unakuja kushuhudia mtanange wa namna gani Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji?
Wanakuja walima zabibu, wamekuja kwenye kisani. Tumewasikia maneno yao mengi sana wameongea. Wengine waliandika kwenye mitandao, saizi wanajidai kufuta, wameandika oh, Simba akitufunga tunaacha kazi. Kama ulikuwa na mpango wa kuacha kazi unaacha tu, ila usitafute sababu. Kama kazi imekushinda iache. Kipigo kiko pale pale.
Kuma waliandika hivyo bwana.
Kuna msemaji wao anataka kujitoa ufahamu, ameandika. Lakini mimi nawaambia sisi hatulimi dhabibu. Sisi hatulimi dhabibu. Mjini hapa hakuna shamba, hapa mjini unakuja na akili yako, jembe unaliacha kwenu. Leo tunampiga goli mbili, na kuambia tunampiga goli mbili. Kama kituletea ujeuri atakula kifurushi cha goli 3 mpaka 4, akae kwa kutulia.
Na wao wametoka kushinda dhidi ya Geita Gold, eh? Goli pekee kutoka kwa Collins Opare.
Amemfunga mdogo mwenzie. Mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda Angola kucheza na Agosto kwenye mashindano ya wakubwa. Yeah.
Ukiangalia mazingira hapa, umezungumzia kama magoli mawili hivi. Unajua muda mwingine mazingira nayo yanaanza kuonyesha. Ukiangalia unaona kama ushindi mnono upo hapa.
Hii ndio Simba. Eh? Juu kuna Okla, huku chini kuna mwenyewe Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ukizunguka katikati yuko Kibu Dennis, Kibu Nenga, Kibu D. Ukienda kule leo natamani hata mwalimu aniwekee Papa John Bocco Adebayo. Nimemuona usiku kwenye mtandao kama kaingia akatupia leo. Hatari sana.
Yaani umemuona kama hivi ana goli lake hapa.
Kama na goli lake John Bocco Adebayo. Yeah.
Wasema utakuwa mchezo wenu wa tano, michezo minne hamjapoteza mchezo hata mmoja ya kirafiki, pia mmefanya vizuri. Hali kadhalika katika ligi ya mabingwa Afrika mmefanya vizuri. Mchezo wa tano hapa, Justin Mwakitalima, kwa namna ambavyo unakwenda kuutizama huo mchezo.
Tumekwambia tuna siku 12 do or die. Yani 12, mechi 12 do or die, hizo za nyumbani. Hizo tunahitaji kushinda, tunahitaji pointi 12 za nyumbani. Yani tunahitaji pointi 12 za nyumbani. Ukiongeza na za mashindano makubwa ya majiant wenzetu, tunahitaji pointi zisizopungua 18.
Kwa wachezaji ambao unatamani kuwaona leo wakicheza uwanjani, umemtaja tu John Raphael Bocco peke yake, hujataja wengine. Hebu niambie unatamani kuona kikosi cha namna gani katika mchezo huu wa leo?
Yani mimi natamani hata mwalimu leo akimweka Ali Salim bado Simba itafanya vizuri tu. Hata Simba akimweka goalkeeper namba 4, Simba bado itafanya vizuri, kwa sababu tunauamini uongozi wa Simba, tunaliamini benchi la Mgunda, Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Tunaamini tutafanya vizuri. Unajua raha ya Simba, ukiona mwana Simba hajivunii anafeli. Kwanza unajivunia Mbeti, wanakwambia bilioni 26 na ya kutolea. Kwa hiyo ukiweka thamani ya mzigo huo ndio unaijua thamani ya Simba. Unajua Simba ni lidude limoja likubwa sana kama bahari ya Atlantic au bahari ya Hindi au bahari ya Pacific. Ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo leo tutawaambia Dodoma Jiji wakae kwa kutulia, watapigiwa mpira ule ule, pasi milioni 380, kilomita 1660 watatembea nazo pila biliani. Wakilitaka pila zabibu basi wakubali, leo tutanyonya zabibu. Zabibu uweze kutafuna, unafyonza. Tutaifyonza zabibu wanavyoitaka wao.
Sasa tulizungumza na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, akasema kwamba anasikitishwa sana na mahudhurio ya mashabiki na wadau pia wa Simba kuja uwanjani, hususan katika mechi zenu za nyumbani. Leo vipi hapa? Mmehamasishana vya kutosha na unaona kabisa watakuja kwa wingi?
Mechi saa 1 leo weekend, watu watakuja Pia ninaendelea kuwasihi mashabiki wa Simba waache kukaa kwenye runinga kuangalia mechi, waje waangalie live, waje waangalie pasi lula, pasi mpenyezo, pasi milioni 680. Wasitake kuangalia kwenye TV, waje nyumbani. Sisi unajua Simba wameweka viingilio kutokana na thamani ya Simba bilioni 26 kutoka Mbeti ya kutolea, basi ujue ndio thamani ya ukubwa wa Simba. Njoo na 5,000 yako, 10,000, njoo Lupaso kwa Mkapa. Ndio maana hatuoni tatizo kulipa 150,000 kwenda kuiona Simba pale tulipokuwa nyumbani, Bungu Stadium mjini Lilongwe. Mtu anatoa pesa yake ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Ndio maana nawaambia mashabiki wa Simba waje Lupaso, waache kukaa kwenye TV. Ukiona mechi ya mnyama, sisi ndio wa kwanza kujaza uwanja Afrika. Sisi ndio tunaongoza kuwa na mashabiki wapenzi wa mpira, iwe mtandaoni, iwe kuja uwanjani. Mashabiki wa Simba mnaokaa Gongo la Mboto, mnaokaa Kisemvule, mnaokaa Tegeta, Mbagala rangi tatu, Tandale, sijui Magomeni, Mwembe Chai, wote Kimara, Mbezi, mimi nawaomba pia niwaombe matawi ya Simba Sports Club yaliyoko Dar es Salaam wajitahidi kuorganize wanachama wao. Kila mechi wanatoa kosta, wanakuja 20, 30, tunaanikiza sisi ndio wachezaji wa 12 wa mpira huu. Kwa hiyo niwaombe hata wale wa maadimini wanaoongoza magrupu ya WhatsApp ya Simba Sports Club wawahimize watu wao kwenye magrupu waje Lupaso, waje waione Simba yao. Hata mlioko mikoani, mnapomwona mnyama ametia miguu mikoani kwenu, basi nunueni jezi ya Simba Sports kutoka Vunja Bei yenye chata kubwa kifuani Mbeti, waende uwanjani wakamuone mnyama, ndiyo mtajua thamani ya mnyama. Niwaombe tu wana Simba, endeleeni kula mtoli, nyama mtazikuta chini. Simba bado iko vizuri, tuendelee kuja uwanjani, tuendelee kuja kuiangalia Simba yetu. Mnaonisikiliza kupitia Mpenja TV, TV kubwa kwenye YouTube, ukiingia tukiandika Mpenja basi linatiririka zigo lote mule. Mje uwanjani, mje muiangalie Simba yenu. Acheni na watu wa mitandao hawa wanatusumbua. Kuna watu wanatumwa. Mpenja watumwi, Mpenja watumii bahasha, Mpenja wamenyoka kama lula, Mpenja weupe kama tishu. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba, mje uwanjani, njooni kwa pamoja tuiangalie Simba. Mnakosaje mavitu ya Chama? Mnakosaje Moses Phiri? Unamkosaje Austin Okla? Njoo bwana, tumia thamani yako. Mimi najivunia bilioni 26 na ya kutolea mambo ya Mbeti. Achana nayo, hakuna mtu anayeweka mzigo kama huo mwanangu. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba, toroka uje nyumbani pamenoga, tukutane kwenye kisahani Lupaso.
Hapo watoroke waje nyumbani kumenoga, mkutano nyumbani Lupaso. Wanasema kwamba kila mwana Simba sasa hivi ukizungumza naye anakuambia tunataka kutetea mataji yetu ambayo tulipoteza kwa msimu uliopita. Mwanga unaonekana.
Kama unavyoliona, unajua nyota njema huonekana asubuhi. Msimu uliopita tumeanza vibaya na ligi. Msimu huu tumeanza, ukija tunakutibu kutokana na maradhi ulionayo. Una malaria, tutakupiga goli 2, una kisukari, tutakupiga dozi ya kisukari. Kwa hiyo Simba sasa hivi tunacheza mpira kutokana na matibabu ya mgonjwa. Utatibiwa kutokana na maradhi yako. Ukija uwanjani hapa utapigwa vifurushi vyote vinavyotakiwa, 3G, 2G, 4G, tutakuja kumpiga mtu mpaka kifurushi cha 7G. Alafu kuna mtu atakuja kusema, oh, mimi sikujiandaa, nimetembea usiku. Hatukukutuma, umekuja kupambana na mnyama.
Na mkimaliza hapo mna muda takribani wiki nzima kujiandaa kukutana na Premier de Agosto, ligi mabingwa Afrika. Vipi mnakwenda kujiandaa namna hiyo kisha mnaenda kutoboa hiyo?
Wale jamaa nimeambiwa ni timu sijui ya jeshi, watajua wenyewe kama ni wanajeshi, kama ni mgambo, tutakwenda kupiga pila gwaride. Ndicho tukilichowakuta Tanzania Prisons Mbeya, walileta jeuri tukawapigia pila gwaride. Wao si wanajeshi, walipigiwa pila gwaride na wale ndio walikuwa wanatusumbua. Unajua Prison hatujamfunga toka mwaka 1900 nadhani, kitu kama 2018 hatujampiga Prison pale nyumbani. Trip hii amekwenda kukutana na mwana kulitafuta mwana kulipata.
Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba watulie, waje uwanjani. Tusimpe kazi kubwa semaji la kafu linalovaa suti kutoka Belgium akapiga kelele nyingi. Sisi wenyewe tujiongoze. Wana Simba waelewa, wana Simba wasomi, wanajua nini wanakifanya. Usiogope kuja Lupaso kwa Mkapa. Ukishaambiwa mechi ya Simba saa 1, kimbia njoo. Achana na mechi.
Yaani mtani anawagaragaza wakuja uwanjani kwa wingi.
Nani?
Yanga.
Hajatufikia. Hajatufikia. Ndio maana anaweka viingilio vya ndondo. Hata ndondo kiingilio kikubwa. Waliweka kiingilio cha shilingi 2000, Ndondo Cup finali ilikuwa kiingilio 3000. Simba tukisema tuweke kiingilio 2000, tutawazuia watu wasije kuingia humu ndani, uwanja utajaa dakika 2. Hatutaki mambo ya bure sisi. Sisi tunalipa kutokana na thamani ya ukubwa wa timu tulionayo, kutokana na thamani ya MBT milioni 26 na ya kutolea, bilioni 26 na ya kutolea. Mheshimu sana mtu aliyeweka mzigo kama huu, alafu jezi ikawa imesheheni namna hii. Hii jezi sio ya China. Jezi ya sasa hivi ya Simba inatoka Uturuki, nimwambie ni ukweli, haiendi kupokelewa bandarini, inapokelewa Terminal 2 pale.
Sawa Mwakitalima, kila la heri.
E bwana, tukutane baada. Waambieni tu Dodoma Jiji waje kwa tahadhari. Narudia tena, tunapiga 2, wakileta ujeuri tutapiga 3. Kama viburi vitawazidi, kitawakuta kitu, wataangukiwa na kitu kizito leo. Tuko pamoja.
Sawa, ni Justin Mwakitalima huyo shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club akiweza kutamba kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa saa 1 za usiku hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaweza kuona mapema, lakini pia mashabiki na wanachama wameanza kujitokeza, kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kushuhudia mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato original kabisa kwa wanawake lakini pia wanaume. Kama unatafuta manukato ili unukie kitofauti na kipekee zaidi, basi waone Fabulous Perfume, wanapatikana Sinza madukani. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na bila kuwasahau Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.